Guys, kuna comment ambayo imekuwa ikizurura kwa social media, comment ambayo iliweza kukuwa screenshotted, alafu inasema that Kariuki wa PP Auto Spares amekuwa aki reject ama kukuwa deadbeat dad kwa watoto wake, na there is a baby mama wa Karis Auto Spares. Najiuliza, oh, uliona mapenzi ya Triza mamake Muraya na Karis inaanza kushine kwa social media, kiwivu ikakuingia sasa, ukaanza kusema "Ah, that man even doesn't take care." Si tunajuanga bibi ya Karis aliwezanga kukufa kwa accident 3 years ago, but wewe unatokelezea unasema I was the baby bam, sijui the baby mama. Kwa mazishi huku haitokelezea, hatujawahi kuona places yote before this. Sasa hii umeona Karis, oh, ni kaa life yake imeanza kupanda, ni kama amejipatia mtu sasa, ushaanza kusema oh, kiwivu ikakuingia ukahaha. Watu kama wewe wenye tabia kaa hizo lazima muache, but let us call a spade a spade. Sijui mbona watu wako so obsessed kuona wakati maisha yako imeanza kuendelea vizuri, hapo ndipo huanga wanaingililia kati, hapo ndipo wanaanza kukua na these particular suggestions. Hey! Hata hii ni kuwa too much, hii ni too much, kuwa too much, na lazima niseme hiyo ni kuwa too much. Watu wangu, siko hapa kutetea Triza mamake Muraya ama Karis Auto Spares. Nimeweza kuona video ambayo nataka tusikize na nyinyi pamoja because hii video kuna venye imeongea ni kama ina make sense, tena ni kama haimake, but I want us to listen to it together. Ni video kido interesting, ni kiudu very
Sasa hii video nimejaribu kuifanya nikiivuta, hata imebidi nikalishe mwili chini ndio nione kama my thoughts will be together. Nataka kuongelelea Waihida Riri na Triza kwa sababu nimeona what is going on. Nimeona ya kwamba watu wameanza kujitokeza wakisema nilizaa, niko na yeye, ni deadbeat, hasaidii, hafanyi, hafanyi. My question is, Waihida Riri, na vile yake naonangu unavaa suti. Hi? Unavaa suti.
Mimi kulingana na ile information niko nayo ni kuwa kuna watu ambao wamelipwa huku nje ili kuharibia wengine majina, na kuna watu ambao wanang'oa nyota za wengine. But Karangu is a bitter man. Karangu, mbona uende utafute baby mama wa Karis Auto Spares hata kaa alikuwa wa kitambo, alafu muweke kwa hizi dramas, uanze kutembeza because hatujaona video, hakuna video ya huyo baby mama ni comment imetokelezea, na tunajua, so hizo tunazitanga accusations, but tunajua ni mtu ambaye ametoka side ya Karangu, anajaribu kuchokoza na kujaribu kuharibu this love thing kati ya Triza mamake Muraya na Karis Auto Spares. Ni mtu alienda huko aka, you know venye watu wana commentingi upuzi saa zingine, so mtu ana screenshot hiyo anaweka, anatumia blogger, blogger wanasambaza hiyo story kama nonsense, wanaisambaza kama nonsense. Right now unaona story ya Sky Victor venye imeripuka, hiyo iko na video, but hii ya Karis wanajaribu kupika haiwork, it is not working because sisi tunajielewa, Team Triza wanakaelewa. So Waihida Riri is Waihida Riri, na Waihida Riri aliweza kusema yeye ni wa ihinda rĩothe. Sijui kama mliweza kuona hiyo. Ngoja niwachezee hiyo video ya Waihida Riri akisema ni wa ihinda rĩothe. Walikuwa kwa birthday ya dada Sara na aliweza kusema hivi. I saw the video on TikTok.
Reke njũme kĩũndũ mũgĩthĩ nĩ mwageithĩka? Nĩkĩ tũrakuona? Bwana asifiwe. Ruthu wa mamu. Ngeithia tu mami.
Nĩndĩrakũgeithia.
Thank you mũno. Dada Sara. Na ageni othe arĩa me gũkũ. Ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na wendo wa Mwathani. Njuge njĩtagwo Kariũki kana Karis wa PP Auto Spares.
Niĩ ngorwo kũrĩa mwena wa Kikuyu.
Guys, wacha nifastishe hii video hadi mahali ili.
Ndigũkĩte ndĩ ika. Tuna my sister haha ũguo tiricoka. Ũkĩũrire? No kĩrĩa ihinda rĩothe. Twĩna my sister haha ũguo no nĩmekũgeithia andũ.
Unasikia hapo akisema ni wa ihinda rĩothe, that is Karis Pipi Auto Spares akijaribu kuintroduce the new girlfriend in town. Yaani mambo inaenda ikichange change. Venye tulikuwa tunaona internet mambo kitambo, sahii imechange kabisa. Imechange kabisa. And I mean it because I see it. I'm seeing it how things are changing. Wa ihinda rĩothe amekuwa introduced. So watu wangu wa power, that is information ambayo nilikuwa nadhania mnafaa kujua. But before niende, kuna video ya huyu msichana amekuja kudefend Sky Victor. Nataka tumsikize because yeye ni kiundo funny.
Nimetoka kwa comment section ya Sky wa Kanyari and I'm just like, wanawake, wanawake, kwanza wanawake wazee, mko na tabia mbaya, mko na tabia mbaya. Mbona uende comment section ya katoto ka
Lakini huyu dem hana akili, anatusi watu wazee. Ako na akili kweli? Hata yeye si atazeeka. Muone na hata akana akili. Oh shit.
Beauty, sababu we mwenyewe hujui how to draw your own eyebrows or hata una hiyo pesa ya kuweka hizo nails. Maybe she's deciding, I'm earning a little bit of money kwa brands zangu, let me enjoy by kuweka nails, kufanya some a little bit of makeup. Alafu wanaume, sababu you cannot be able to brand your daughter to that point as maybe kujipatia vitu kama makeup, mko na wivu. Also, I guess it's also same to women because you cannot brand your daughters wafike to that point. Mko na wivu, mmejaza baba yake na yeye sababu ni content creator na ni psychopath. Kanyari is a psychopath. Oh my God. Alafu ako na mbuzi zake huko kwa kanisa zinasema zinashangilia. Alitreat Betty Bayo vibaya. We know the whole story. Sisi ndo anajionyeshana venye anapenda watoto. If that man treated you vibaya, he will also treat the babies vibaya. Alafu nyi wanawake ni nyinyi mnasemanga, oh, tungetaka wanaume wenye wanatupenda pamoja na watoto wetu. Then Tash comes in into Betty Bayo's life, anampenda pamoja na watoto, and the relationship inakuwa close. No, you guys are triggered. Alafu wanaume, sababu mmetupa watoto wenyu huku nje, mnasikia vibaya sababu ya mwanaume ku set an example of loving watoto wenye si wake. The fact still remains that Tash brought peace to Betty Bayo. Stop bullying Sky. Na kama unajua umecomment yako kasichana any weird disgusting comment, ulambwe matako na shetani. Yani hamna adabu. I don't know what's happening to human beings. Nyi ndo mnafunza na adabu, nyi ndo mnamwambia oh, have respect, oh, behave like. Nyi wenyewe hamna adabu. Po mai, tabia zenyu zinanuka. Mbuzi za Kanyari nazo ziko huko kwa kanisa tu, kazi tu ni kusema mee, Bwana asifiwe, amen, Bwana asifiwe, amen. Sasa let me tell you something. Njaa ni kitu mbaya sana. Njaa inafanya mtu hadi anakuwa mjinga. Njaa inakufanya hadi huna reasoning. Ati sasa nyinyi ndo mnaenda kwa advice watu venye wanafaa kufanya, venye msichana anafaa kurudi shule, anafaa wasikize. Is that how you advise somebody talking like that? Mostly we're talking even about a young girl. Mna bo, mna.